Ya kwamba mimi si mtu kama deputy governor wa Kericho wa vita.
Kidogo kidogo, tumalize.
Mimi nitafanya naye kazi, we deliver the promise to the people of Kakamega. Au mtasikia malumbano? Si umesikia mimi nimetulia? Umwana mterwa kala kala na kazi inafanyika. Pili, ningependa kueleza Mheshimiwa Khalwale, hao watu unaona hapa wamesoma. Usione mtu na slippers ya blue na red ukuje tu unaropokwa unafikiria haelewi chenye unasema. Wanajua budget circle, the budget circle of a government. Ile pesa yenye Kakamega County saa hii ni ile bajeti ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Naicca. Khalwale, wewe ulikuwa unauza chang'aa huko Idao. Wacha kudanganya watu hapa. Ati wewe umeleta pesa. Pesa gani umeleta? Na surudi na hiyo pesa basi. Sisi yenye tunataka Khalwale tufanye kazi pamoja, tuheshimiane kwa county under the leadership of Mheshimiwa Barasa. Tunaelewana hapo? Mwisho kabisa, sisi tuheshimu baba. Baba ndio shujaa namba moja Kenya hii. Kama si baba hakungekuwa na devolution. Na hiyo ni ukweli kabisa. Hakungekuwa na devolution. Huyu baba lazima tumpatie heshima yake. Mwisho kabisa, hapa mama amelala. Nyinyi watu mlikuwa mnadanganywa. Nasikia malori zinapigia huku huku zinapita. Oh, unajua huyo mama wa Barasa ni sister Oparanya. Tumeletewa ndio uongozi wa Oparanya iendelee. Huyu mama amelala hapa, si ni Mwisuka? Si anatoka hapa Mkulusu? Sasa watu wa Kenya Kwanza walikuwa wanaambia nini watu wa Kakamega? Simuona ukweli leo? Simuona ukweli?